Hello guys, karibu tena. Hii ni Mshani Wellness na kwenye hii video tuzungumzie karafuu na peppermint. Hii combination ya hivi vitu viwili inaweza ikakusaidia hasa kwenye nini? Karafuu ni natural antipain, ni moja kati ya antipain zenye ufanisi wa hali ya juu sana. Karafuu ikiwa katika mfumo wa mafuta ama ikiwa katika ile fresh form yake. Ufanisi wake katika kutuliza maumivu ni mkubwa mno ikiwa utaitumia katika dozi ambayo inafaa. Pengine ni ina ufanisi mkubwa kuliko dawa zote unazozifahamu za maumivu za kisasa. Lakini pia peppermint ina kitu kinaitwa mentha. Mentha ni cooling agent, ina ile hali ya kufanya cooling, kukupa kama umewahi kutumia dawa ya mswaki, kuna ule ubaridi unausikia baada ya kupiga mswaki. Ile pale ni mentha ambayo inapatikana kwenye peppermint, lakini pia inapatikana kwenye mint. Sasa ile mentha iliyomo ndani ya dawa ya mswaki ndio hiyo hiyo pia unaweza ukaipata kwenye peppermint, majani ama mafuta yake, na kazi yake kubwa ni kufanya cooling effect. Kwa hivyo kama labda ni maumivu ya kichwa yaliyosababishwa labda na high blood pressure, hii peppermint inaweza ikawa ni very effective kwa sababu inafanya ile cooling ya blood pamoja na mwili kwa ujumla na kuleta kila kitu katika ile normal situation. Kwa hivyo ukichanganya karafuu na peppermint unatengeneza combination ama natural analgesics ambayo itakuwa ni very effective kwenye kurelief maumivu ya kichwa ambayo yanatokana aidha na maumivu ya kichwa ya kipanda uso ama ni tension headache au maumivu ya aina yoyote ya kichwa. Ni very effective kipanda kwa hii clove, karafuu pamoja na peppermint. Na namna gani unaiandaa ni very simple. Kama utaamua kuandaa ile fresh kutoka kwenye zile fresh form, utachukua vipande vya karafuu kadhaa, vitatu au vinne, lakini pia utachukua majani ya peppermint kwa kiasi cha kutosha, hata kiganja, then utachanganya kwa pamoja, utachemsha kiasi, then utastrain, utachuja, na baada ya hapo utakuwa unatumia ule mvuke kwa maumivu ya kichwa. Kisha unatumia mvuke aromatherapy, tiba ambayo inahusisha harufu. Kwa hiyo vuta ule mvuke ambao unaupata baada ya kuchuja ule mchanganyiko wako ambao umeuchemsha. Lakini kama utakosa kupata hivi vitu katika ile natural form, unaweza ukatumia mafuta ya karafuu na mafuta ya peppermint, ni very effective pia. Ukachanganya then ukawa unavuta ile harufu, inaweza ikakusaidia kwa kiwango kikubwa sana. Essential oil nyingi tunazitumia katika aromatherapy. Kwa kuvuta tu kwenye pua, basi inaweza ikakupa impact ya moja kwa moja. Kwa hivyo peppermint na clove unaweza ukatumia ikiwa fresh majani yake pamoja na vipeche vya karafuu, ama unaweza ukatumia mafuta ya karafuu na mafuta ya peppermint kwa pamoja, kama unahisi changamoto za maumivu ya kichwa. Unaweza ukatumia kwa kuvuta ama kwa kupaka kuzunguka kichwa ama uso kwa ujumla. So kama uko interested na hii combination na unajiuliza utapata wapi labda mafuta ya peppermint ama clove yanapatikana kwa bei rahisi, tuwasiliane na utayapata. Hope utakuwa umeenjoy somo. Mpaka wakati mwingine, bye bye.